Kwa kweli hata kama nimekumbwa na mawazo mengi, ningependa kurudishia Brighton shukurani nyingi sana, shukurani za dhati. Kwa kuwa amekuwa akisimama nasi kila wakati. Kila wakati nasikia simu zake akiniita nije tujue ni yapi tutakayofanya, tuone vile tutarudiana. Jana kwa kweli aliniita siku sita. Aliniita na nilipofika aliniambia, Mama Steve, naona uko na mawazo mengi, lakini itabidi tu tukae chini tuongee, tuelewane mahali tutaelewana. Sitakuacha, lazima nipambane na wewe mpaka nione familia yako imerudiana. Mimi nilikubali na nikakaa chini. Nilijikaza tu kama mwanamke. Mawazo yangu yalikuwa yananiambia ama nitoke niende, hii ni upuzi. Mawazo mengine yananiambia hapana, Mama Steve, tulia. Sasa tulipoanza kuongelelea yale tutakayo, ni mbinu gani sasa tutatumia, ni ya kumleta Steve karibu, Steve mtoto wetu, ama ni Steve kwanza? Yani tulikuwa katika maongeo. Yale niliona na macho yangu, kwa kweli nilitatizika. Mawazo, yani nilikaa ni kama mawazo imesimama hivi kama nywele. Baba Steve alijionyesha wazi kwa mkutano wetu, mkutano wangu na Brighton. Alijionyesha, alitokelezea tu hivi kimwanaume akiwa ameshika Steve pande hii na Shanice pande hii. Akaingia, akasimama, akaanza kuwaongelesha ati wewe Steve, wewe ni mtoto wangu, na unastahili kufuata yale ninakwambia. Mtaoana na huyu Shanice. He? Baba Steve, Baba Steve, Baba Steve, nilikuongelesha, nimeishi kukuambia kuhusu Shanice. Baba Steve, hutaki kusikia kuhusu Shanice. Ni nini mnaitishana na Shanice? Baba Steve, naona nitakuacha uendelee na Shanice. Baba Steve, kwa kweli kabisa kabisa, mahali tumefika, yani mahali umefika, yani mahali umetufikisha Baba Steve. Baba Steve, hey! Baba Steve. Baba Steve, yani wewe ni pasta. Baba Steve, hapo ndio upasta imekufikia. Hapo ndio upasta imekufikia Baba Steve. Baba Steve, uko na guts. Hautaki kunisikiza. Hautaki kabisa kunisikiza hata kidogo hivi. Unashikanisha mtoto wako, your own son. Baba Steve, ati unawakalisha chini mbele yangu. Hata hujaniambia. Hata hakuna mahali tulikaa na wewe chini tukajadiliana Baba Steve. Baba Steve, unashikanisha your own son ati waoane na Shanice. Unawaambia wapige magoti chini kwa kuwa wewe ni pastor, uwaombee ati ni ndoa takatifu. Baba Steve, Umenipandisha pressure Baba Steve. Pressure za bure. Kwa nini unataka kuniua? Kwa nini unataka kuniua? Kwani nilikufanyia nini Baba Steve? Huwezi kunisamehe? Hata kama ni kuna jambo nilikufanyia, nilikutendea, Baba Steve, nimeishi kukuomba msamaha.
Baba Steve, si unisamehe Baba Steve. Ninakuomba Baba Steve. Baba Steve, nilikukataza kushikanisha watoto. Ati ni ndoa takatifu. To make the matter worse, Baba Steve, zile pete za kishetani Baba Steve, ati uliziombea, unaziombea na unarudi kuvisha watoto, ati wavishane, ati ni wapenda nao, ati wamependana. Baba Steve, Baba Steve, hapo hakuna upendo. Kwa nini unaambia Steve akubali? Ai, Baba Steve, Baba Steve, hao watu wawili hawapendani. Mbona Baba Steve, mbona jamani, mbona? Mbona Baba Steve unaongezea mtoto maneno? Mbona una force Steve kwa ndoa ya kishetani? Mbona unashikanisha Steve na Shanice? Na Shanice, nimeishi kukuambia Shanice ni shetani. Baba Steve. Ai! Kama ndoa ni hii, kwa kweli nimefika mahali naweza sema na ikae. Kama kweli hatuwezi kuelewana hata jambo ndogo hivi, je, kubwa ikikuja kama hii, kwa kweli hatuwezi elewana. Baba Steve, nimekuwa nikisimama na wewe by your side kama bibi yako, lakini unanitatiza day in day out. Unataka nifanye nini? What do you want me to do, Baba Steve? Nimetembea kwa mapasta, imefika mahali hata mapasta sasa hawataki kuniona. Baba Steve, hawataki kuniona. Marafiki wananipotea. Naenda nikiambiwa nanuka, eti siogi. Baba Steve, nimesongwa na mawazo juu yako. Baba Steve, unataka nifanye nini? Baba Steve, ni nini unataka nifanye ndio ukubali yale ninayo nakwambia? Vile ninakwambia ukweli Baba Steve. Baba Steve, nimeishi kukwambia ukweli. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwani Baba Steve, upendo ilienda wapi? Baba Steve, unaniletea mwanamke mbele ya watu. Yaani unanidhalalisha. Baba Steve, nimekuwa nikinyamaza tu huku chini ya maji. Sikutaka na sikuwahi taka watu wajue vile ninavyoishi kwa ndoa. Mahali imefika Baba Steve, nywele zangu zinasimama. Nasikia roho inasimama. Mwili haitaki kufanya kazi. Nasikia tu nitoke, niende, nitembee tu anyhow, kusudi nione kama nitawacha kuwaza. Yaani mimi Baba Steve, uliangalia tu hivi ukaona mimi sitoshi mboga, ukaamua uniletee sijui ni msichana ama ni mwanamke anajiita Ann. Baba Steve, naona sasa si wanawake utaniletea, sasa ni watoto wataanza kukuja. Mimi Mama Steve ni walee. Mimi ni walee, na hao wake waje kudai ati mali. Hey! Mimi Mama Steve, mali nimetafuta, hii jasho yote ninamwaga, Hii kilio yote ninamwaga kila siku, usiku na mchana. Mimi Baba Steve, panga watu wako huko nje, panga watu wako huko nje. Na haya nadhani wananisikia. Panga watu wako huko nje. Mimi yangu yangu hii nimetesekea hivi, pengine niwe kaburini. Unasema unataka kumuoa Ann. Mimi mwenyewe ulinipeleka kanisani ukaniweka pete. Huyu Ann utamweka pete wapi? Wewe mwenyewe Baba Steve unataka huyu Ann akuweke pete mkono gani? Kwani unataka pete ngapi kwa mkono moja au kwa kidole moja? Are you doomed or what? Baba Steve, najua unaongozwa na mambo ya kishetani, sio wewe, lakini kwa sababu hutaki kuambiwa, hutaki kusikiza hata kidogo hivi. Baba Steve, I'm begging you, kuja kwa senses zako Baba Steve. Mimi ni mkeo. Hizo rings unaenda ukibeba Baba Steve hazitokusaidia, hazitokusaidia, hazitokusaidia kabisa, hazitokusaidia Baba Steve, haziwezi, haziwezi, haziwezi. Baba Steve, just calm down na ukubali kuambiwa usikie. Mimi siwezi nikakupoteza. Nimeishi na wewe zaidi ya 20 years, siwezi nikakupoteza, na ninakujua in and out. Just calm down. Kubali uambiwe, kubali wewe ni pastor, kubali uambiwe tuweze kusonga, hata kama ni kidogo tu hivi. Baba Steve, kubali tu, mimi ni mkeo na bado nazidi na kuombea. Though kwa sasa maombi yangu nasikia niko chini, niko chini kabisa, niko chini, niko chini, lakini nakuombea mema uweze kurudi kwa senses zako. Ukumbuke uko na nyumba, ukumbuke uko na bibi, ukumbuke uko na watoto na familia mzima inakuhitaji, inakungoja. Baba Steve, kwa nini usikii maneno? Tunatoka huku unarudi huku, tukimaliza haya unaleta haya, hata hayajaisha ushaleta mengine. I'm finished. I am finished. Yaani Baba Steve, ukiniletea msichana, sijui ni msichana ama ni mwanamke, uliangalia tu hivi ukaona Mama Steve hatoshi mboga. Nataka ufahamu au ujue kuwa hata mimi nikiamua naweza rudi sokoni. Hii maisha ya kukaa nikilia, hii maisha ya kukaa nikiita Mungu saa zote, nikiita hata shetani, hii maisha ya kukaa nikilalamika, nikilalamikiwa, nikiambiwa toka hapa, toka hapa, toka hapa. Baba Steve, hata mimi ni mtu, hata mimi ni binadamu, nilizaliwa na mtu, niko na watu wetu. Unaweza nirudisha huko comfortably. Usisahau uliniweka pete, usisahau, usisahau. Na yangu haijawahi kutoka hapa, kwa sababu ninajua hii ndio ngao. Bati yako nimeishi kukuona kama huna, kwa sababu hutaki kujulikana, hutaki kabisa kujulikana kuwa uko na mke. Mimi hii sijawahi kutoa hata siku hata moja, na sitowahi kutoa, not unless uniambie yangu na wewe yameisha. Na ikifikia hapo, Baba Steve, mali Ni 50 50